وحده لا شريك له ذو الجلال والإكرام، وأشهد أن حبيبنا وعظيمنا وقدوتنا ومصطفانا محمدا صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله، سيد ولد عدنان، وآله وصحابته إلى يوم القيام والازدحام. وبعد، فيقول المصطفى صلى الله عليه وسلم في حديث رواه أبو داود والترمذي، وعلى رواية مثله في صحيح البخاري: لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من والده وولده والناس أجمعين. وفي رواية أخرى: حتى أكون أحب إليه من ولده ووالده والناس أجمعين. Nimeambiwa niwakaribishe, lakini makaribisho ya hapa yana staili yake. Watu wamekusanyika katika jambo la kumuadhimisha, kumsalia, kumsifia, kumtangaza na kuonyesha mapenzi yao kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndiyo nini? Kwani mapenzi ibada? Kwani si tumeamrishwa kumpenda Mtume ama kumtii Mtume? Ndiyo maneno yanayosemwa. Hatukuambiwa tumpende Mtume, tulichoambiwa tumfuate Mtume. Na wakaribisheni, tumswalie Mtume, tumuadhimishe Mtume, lakini pia tumpende Mtume. Na nukta tatu muhimu kwa kupita sathia, mapenzi ya Mtume ni ibada. Mapenzi kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ni qurbatun nataqarrabu biha ila Allah. Mapenzi yetu kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam shartun fi kamali imani muslimin. Yote matatu, kumpenda Mtume ni ibada. Kama swali ndiyo hilo Ustadhi Adam, basi kumpenda Mtume ni ibada. Kama swali ndiyo hilo, kumpenda Mtume ni jambo linalotufanya sisi tuwe karibu na Allah. Kama swali ndiyo hilo, kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiyo sharti ya kukamilika imani ya mtu. Ikiwa jambo ni sharti ya kukamilika imani, lazima litakuwa ibada, na ndiyo hadithi niliyoifungua, la yu'minu ahadukum, ni nafyul kamali, wanasema utausuli. Haiwezi kakamilika imani ya yeyote miongoni mwenu hata akuna, mpaka mie mtume wenu Muhammad, asema mtume, mie nanukulu, mpaka mie mtume wenu Muhammad nifikie kuwa kwa huyo ahabba ilaihi, ndiyo kipenzi nambari moja, min walidihi wa waladihi wan nasi ajmain. Riwaya nyingine min waladihi wa walidihi wan nasi ajmain. Riwaya nyingine min walidihi wa waladihi wa ahlihi wa malihi wan nasi ajmain. Hadithi hii yatuthibitishia kumpenda mtume ni sharti katika sharti ya imani, na ukifanya sharti katika sharti ya imani, maana yake humu ndani ya ibada unamfurahisha Allah, kwa maana ni qurbatun nataqarrabu biha ila Allah subhanahu wa ta'ala. Apendwe sana Mtume Muhammad, sio apendwe tu, apendwe sana. Mwenyewe ndio neno aliolitumia ismu tafdhil, hata akuna ahabba, yani nipendwe sana, na wala si uchuro.
Kama swali ndio hilo, kumpenda mtume ni ibada. Aya 6 Suratul Ahzab, annabiyu aula bilmu'minina min anfusihim. Ka hapo hapo kwenye kineno chowekea mstari mwekundu, aula annabiyu, huyu mtukufu wa daraja Muhammad. Maana annabiyu kalimatu mushtaqatun minan nabwa almakanu almurtafi. Huyu mtukufu wa daraja Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye ndiye apasa kupewa kipaumbele zaidi, au la, apewe kipaumbele zaidi kwa waumini kulikoni wao wenyewe. Sasa mtume tumpe kipaumbele zaidi kuliko chochote kwenye nini? Kuna kanuni katika sheria. Ukirudi katika asili, kwa sababu ni kanuni ambayo imeasisiwa asili yake kwa Imamu Ash-Shafi'i na ipo katika Ar-Risala, tarkul istifsali fi maqami al-ihtimal yanzilu manzilata al-umum. Wakaongeza baadhi ya wanachuoni wakapita tarkul istifsal fi hikayati al-hal ma'a wujudi al-ihtimal yanzilu manzilata al-umum fi al-maqal wa yahsulu bihi al-istidlal. Sasa Allah alichosema annabiyu aula bilmu'minina min anfusihim, mtume ndio apewe kipaumbele katika nini? Katika chochote. Ndio maana, kwa sababu hapa maneno sio muqayyad, ni mutlaq. Tarkul istifsal fi hikayati alhal ma'a wujudi alihtimal yanzilu manzilata alumumi fi almaqali wa yahsulu bihi alistidlal. Mtume ndio apewe kipaumbele, ni agizo la Allah. Kipaumbele katika nini? Katika chochote. Wewe si unapenda? Kwanza watu wanatakiwa wajue hata mume na mke wakipendana ni ibada. Sikwambii kumpenda mtume, mume na mke wakipendana ni ibada. Maza mawaddatan, wakaweka mwenyewe. Hata kumpenda mkeo ni ibada. Inakuwaje kumpenda mtume siwe ibada? Ni uchuro na kiroja. Ongezea kama swali ndio hilo, hivi kumpenda mtume ni ibada? Ongezea. Ingekuwa kumpenda mtume si ibada, basi isingekuwa kupendana sisi kwa sisi wenyewe ni ibada, mpaka kuwa na ofa maalum katika watu saba waliotangaziwa watakuwa katika kivuli cha Allah siku ya Kiyama, siku ambayo hakuna tena kivuli zaidi ya kivuli cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukisoma katika wale watu saba ile kaima, ile orodha, utaona namba 4 ni nani? Warajulani tahaba fillah ijtamaa alaihi wa tafarraqa alaihi. Watakaoingia katika kivuli ni watu wawili ambao wamependana kwa sababu ya Allah. Hayo mapenzi aliyoyatengeneza nani mpaka mumpende Allah? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nimeambiwa niwakaribishe na kukaribisheni katika hadhara yetu ya mchanganyiko ya Wamanyema na Wandengereko. Karibuni, tumswalie sana Mtume, tumsifu sana Mtume, tumtangaze sana Mtume na tumpende zaidi kulikoni tunavyopenda chochote. Kumpenda Mtume ni ibada na aya zipo nyingi, lakini mie makaribisho nikijikonja itakuwa siwakaribishi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.